Grace International Bible University kwenye mabano Gibu, hiki kimeamua kufanya tukio ambalo sasa hivi liko viral sana. So bana, unaambiwa chuo hiki kikuu cha Gibu kutoka nchini Marekani kimeamua kuonesha dhahiri kusupport, lakini pia kuheshimu kile ambacho anakifanya Malkia Rose Muhando kwa kuweza kumtunuku tuzo ya heshima. So tuzo hii ni ya kitaifa na kimataifa, na tuzo hiyo bana atakabidhiwa kanisa la AGGCI Masumbwe huko Kahama. So bana, juu ya kupewa tuzo ya heshima hii kutoka nchini Marekani, Malkia Rose Muhando bana, kumekuwa na pongezi nyingi sana. Tunajua kwamba Tanzania hatujawahi kuona tuzo za gospel, yani kama tunavyoona Bongo Flava, watu wanaoimba kidunia wakiwa na tuzo zao. So kwenye gospel bana, vitu kama hivi hatuvioni. Tunajiuliza hivi hawa watu wa tuzo huaga hawaoni kwamba waimbaji nao wanahitaji kuona juhudi ya mashabiki zao katika kuwapigia kula pindipo wanapokutanishwa na baadhi ya waimbaji wenzao. So bana, lakini chuo hiki kikuu cha Gibu kimeona mchango ambao anaofanya Malkia Rose Muhando hususan katika swala zima la uimbaji mpaka kuamua kumtunuku tuzo hii ya heshima ya kimataifa na kitaifa. So bana, kwenye comment wengi walimpongeza, wengi sana walimpongeza Malkia, lakini pia kukipongeza hiki chuo kwa kuweza kuelewa. Na moja ya swali ambalo liliulizwa ni kwamba je, ni kweli Malkia Rose Muhando anastahiki hiyo tuzo? So kwenye comment tukianza na huyu Hon Emmanuel anasema she deserve it, amefanya kazi kubwa kwenye mziki wa gospel, ni heri huyu kuliko wale wanasiasa wenye uwezo mdogo wasio na matokeo yoyote, lakini wanaitwa ma PhD lakini hamna kitu. Huyu mwingine Kilawa Shindo akasema huyu mama kwa kuimba tu hapewe heshima yake. Huyu Kasanzo akasema si tuzo, ni tuzo sio degree, ni jambo jema na huyu dada anastahili. Tusubiri anastahili, tusisubiri watu wafe ndo tuanze kuwapa heshima. Huyu Chris Mbisi anasema apewe, ana heshima yake kwenye muziki wa gospel. Kuna kipindi alishika East Africa nzima. Huyu Dr. DT akasema she deserve it. Huyu Timotheo anasema kwa kuwa ni tuzo ya heshima tu basi anastahili kupewa, hasa hasa kwenye zile album zake za mwanzo mwanzo. Huyu Elia William anasema huyu mama anastahili kupewa hiyo tuzo kabisa. Muziki wa Injili, huyu ni miongoni mwa waliosababisha muziki upigwe kila sehemu, kwenye sherehe hata zisizo za Kikristo, nyimbo zake zinapenya, zinasababisha Injili iwe inasikika bila kutumia nguvu kubwa. Huyu mwingine Sali anasema anastahili huyu mama, maana alitoka kwenye dini yake ya Uislamu na kuingia kwenye Ukristo na akamtumikia Mungu kuliko aliwakuta kwenye dini yao, anastahili kwa kweli. Huyu Robert anasema iko vizuri, wameamua kuonyesha thamani yake akiwa mzima. Huyu Grace akasema apewe tu, Rose amefanya kazi kubwa ya kuhubiri kwa njia ya uimbaji, tumpe mtu maua yake akiwa hai, sio akifa ndio tuanze kutaja sifa zake. Joseph akasema yote kwa yote, ila Rose Muhando ni mmoja wa waimbaji bora wa Injili kuwahi kutokea nchini Tanzania na ndiye aliyefungua milango kwa waimbaji wengine wengi waliofuata, apewe maua yake. Kwa hiyo bwana, kuna mtu ndo akaja akafichua kwamba ili Gibu ni Grace International Bible University na akasema kwamba tatizo kubwa hapo yeye aloliona ni hilo tangazo ambalo kamlaumu sana yule mtu aliyefanya graphics ama artwork, yani kwamba akafanya artwork ya kawaida sana. So bana, hizo tu ni mistake za kibinadamu ambazo zinatokea kwenye maisha ya kila siku. So bana, na we drop comment tuambie hii tuzo ya heshima je, imekuja kwa kipindi muafaka kwa Malkia Rose Muhando ama imechelewa? Drop comment, tutakomentisha kinoma noma. Bye bye.